Nimekabidhi t-shirt 40 kwa ajili ya kwaya ya Josefu Mfanyakazi katika wilaya hii ya Tarime kwa waimbaji wa kwaya hiyo ya Mtakatifu Josefu Mfanyakazi. Lakini pia nimekabidhi kiti kimoja kwa ajili ya hawa ndugu zetu wenye uhitaji maalum kwa ajili ya kumsaidia kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, japo na wao wajione kama watu pia, kwa sababu Mungu ametuweka duniani wote tukiwa tuna haki sawa. Haimaanishi huyu kamuumba hivi wala huyu kamuumba hivi. Na mimi nikushukuru sana ndugu yangu, kwa kweli wewe uko vizuri kwa kazi nzuri unaofanya kuwasaidia wenzako. Inawezekana mimi nisingemjua yule alikuwa na uhitaji wa baiskeli, lakini wewe umeweza kuwatafuta na kuwaleta. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na wale wengine wanaoomba uhitaji pia wawe pia wanajitolea kuja kuangalia hali halisi na uhalisia wa wenzetu wana shida gani na uhitaji wa aina gani.
Kwa majina naitwa Rosalina Masiloli, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu CHAWATA halmashauri ya mji wa Tarime. Kwa niaba ya watu wenye ulemavu napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuwezesha kupata kiti mwendo kwa ajili ya mlemavu ambaye hajiwezi. Amekuwa mfano, tunashukuru sana na tunaomba na wengine waige kwa ajili ya kuwezesha hili kundi maalum.
Neema Charles ni mwenyekiti wa wilaya ya Tarime UWT. Mimi binafsi nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa sana aliyoifanya kwa siku hii ya leo. Kwanza kabisa kuona ni namna gani hawa walemavu wanahitaji hata usafiri angalau kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Ni kitu kikubwa sana kwa sisi. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sisi jumuiya ya wakina mama, kwanza kabisa vipaumbele vyetu vikubwa ni kwa ajili ya hao watu walemavu. Tunawapa vipaumbele vikubwa sana sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Agnes kuona hili, hawa wadada kweli walikuwa ni wahitaji wa vifaa kama hivyo, na ameona ni bora aanze na kimoja, lakini pia tunamkaribisha tena kwa sababu walemavu si mmoja wala wawili katika wilaya yetu. Tunapoanza wilaya, tuko Tarime leo, kesho kutwa tutaenda wilaya nyingine au kata nyingine kuendelea kutoa huduma kama hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na kuona sana uhitaji kwamba wilaya ya Tarime kuna watu wa namna hii wanahitaji vitu kama hivi.